Na hii nini chini tena jamani?
Penzi, huo ni mkojo wa mkuki.
Mkojo wa mkuki. Unatafuta nini hapa?
Namfundisha kujisaidia mwenyewe na ananiharibia nguo tu. Na wewe vipi, mbona mapema hivi?
Umesahau kama nahamia kwenye studio mpya mpenzi?
Nilikuwa nishasahau. Lakini mpenzi, bado mapema.
Na wai inabidi nikutane na Dafu.
Dafu?
Si unajua ni fundi umeme yule, atanisaidia kutengeneza taa za studio.
Sijui. Cheche.
Wala tusiamini. Hatimaye una studio yako mwenyewe.
Vipi? Naweza kubaki angalau kwa dakika 5 hivi? Ngoja. Pikipiki mke wangu.
Nini? Njoo bwana.
Pikipiki wanaiba. Mwizi! Acha, acha. Mwizi! Mwizi! Dafu.
Cheche, acha.
Hebu acha bwana hayo mambo.
Utamsha watoto bwana.
Hawezi kuamka bwana. Sasa na mkojo mkuki utafanya nini?
Usijali. Nitafuta tu baadaye. Wewe nenda.
Haya bwana. Haya, kwa heri baadaye basi. Unaponaje?
Inahitajika kazi kubwa sana hapa. Una uhakika mambo yote yapo sawa?
Mambo yako sawa, mzee Habibu alinipatia funguo. Ha?
Vipi kuhusu familia yake, yule binti yake?
Binti yake amehamia Toronto, Canada. Ameahidi kutorudi tena.
Na makubaliano yote lakini?
Baba yake mzee Habibu alinipatia funguo. Kwa hiyo hii sehemu naweza fanya chochote ninachotaka. Hii ni sehemu yangu. Kazi yangu, maisha yangu. Karibu studio ya Cheche.
Haya.
Ese. Unajua iko vile vile kama nilivyoacha miaka 2 iliyopita.
Kama mzee alivyoiacha. Ndio yule pale.
Ndio mwenyewe. Alikuwa maarufu sana hizi zake. Vipi tena?
Inashangaza mtu anatoka sehemu moja anakwenda sehemu nyingine. Isije kama mzimu wake uko humu ndani.
Sikia Dafu. Kama mzimu wake utakuwa humu ndani, basi utakuwa mzimu mzuri tu. Sawa. Nakwambia hivyo. Sikia. Haya mambo yote mazuri unayojua ya upigaji picha nilionayo mimi, nimejifunza kutoka kwa mzee Habibu. Njoo uone sasa. Taratibu taratibu. Acha tu, acha tu. Umeona bwana? Sasa hapa ndipo mambo yote hufanyika. Hapa Hapa ndipo nitakapofanyia uchawi wangu.
Mimi ni fundi umeme tu bwana.
Haswa. Inakupasa ufanye taa zote hizi ziwake. Nitaweka kochi langu pale. Nitawapiga picha wateja wangu, nitaonyesha sehemu tofauti tofauti duniani.
Ngoja kwanza. Hapa si India hapa.
Hii sehemu inaweza kubadilika jinsi unavyotaka. Tunafanya ndoto kuwa kweli.
Ah, Cheche. Wewe ndio unaweza ukabadilika jinsi unavyotaka, sio mimi.
Hebu acha uzushi Dafu. Hebu njoo uone hii. Unakionaje?
Sioni kitu.
Ndio maana wazungu wanaita hii ni dark room. Sawa? Ni chumba cha giza, chumba cha kusafishia picha. Kizoee tu na baadaye utakipenda.
Na hii harufu nini? Una harufu hiyo?
Haya ni madawa ya kusafishia filamu. Huwa naipenda sana harufu yake.
Na hii hapa ni kitu gani?
Hiyo inaitwa ilaja. Hiyo ni ya kukuzia picha. Nitatengeneza picha kubwa kutumia hiyo.
Sikiza Cheche. Hivi vifaa ni vya kizamani sana. Hii ni karne ya 21. Karne ya sayansi na teknolojia. Inabidi ubadilike kaka. Tumia vifaa vya digital. Aya. Betri imesha chaji. Mungu wangu.
Sasa unaogopa nini? Picha hii? Eh? Bwana, unajua hizi ndio picha za mwisho alizosafisha mzee Habibu eh? Sasa fundi, hii ndio sehemu inayosambaza umeme. Eh? Na iachie mikono yako ya ufundi iendelee. Mimi naenda kusafisha studio. Sawa?
Ah, Cheche, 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 Cheche. Ah, uwezo ukaniacha ndani peke yangu na mzee bana.
Nionyeshe mzigo wenyewe.
Cheki bidhaa hii.
Ah. Kule kwa mtu magumashi. Hivi vitu magumashi mimi sifanyi dili hizi.
Nani mwingine anatumia vifaa vya aina hii mtu wangu? Ni wewe peke yako Duma. Ndio maana nikavileta oda maalum mtu wangu hii.
Siwezi, hapana.
Una sosi gani mtu wangu? Nimelipia kila document zote zipo mtu wangu.
Nimekwambia hapana, afu siku nyingine usiniite kwa dili kama hizi ndugu yangu. Hapana, sihitaji kabisa.
Wewe ni mteja wangu toka kitambo Duma, unaniangusha kuhusu hili. Unajua nimekupointi wewe mwanangu. Eh? Sikia. Kama una sasa na masharubu usijali.
Wewe, usiniite za masharubu. Umenisikia? Unachukuliaje? Mimi sio poa.
Kwa nini ulikuja sasa? Ulifuata nini kama umaindi mzigo? Utopata bidhaa kama hii kamwe mtu wangu. Ni bidhaa pekee, ni bidhaa special kwa mtu kama wewe kutumia mwanangu. Unaniangusha ujue. Sasa nifanye nini mtu wangu? Au nivitupe baharini?
Dili kama hizi ndugu yangu leo sina kugundulika.
Najua huwezi kukataa.
Poa. Kama upo tayari niletee geto hilo kabla ambayo nataka mimi.
Nitakuletea mtu wangu sio kwangu, nitakuletea Duma. Usijali bwana, nitakuletea.
Matona. Matona.
Iko tayari?
Kaitengeneze. Mwenyewe atakuja kuichukua hapa saa 8 kamili. Kuna kazi nyingine unayofanya hapa?
Bango la dukani.
Bango la dukani?
Hapa hatutengenezi mabango ya maduka. Hii ni gereji baba.
Samahani dadi.
Hilo bango ni la duka gani?
Mwanao wa sheria
Nani? Cheche.
Cheche. Natengeneza bango la kwenda kuweka kwenye duka jipya.
Lakini sasa tufanye hivi kwamba hakikisha hii kazi imefanyika na mwenyewe anaipata kwa wakati, sawa?
Sawa sawa.
Unajua Cheche ana deni letu.
We Dula, sikia Cheche anadaiwa huko, atawezaje kumlipa mzee?
Wewe una masiara kweli. Wewe unavyochora hapo atakulipa nini?
Mimi namsaidia kama shemeji yangu.
Na atampiga picha kama baba mkwe wake. Hizo jenye mna tabu. Kwa hiyo baba na mtoto wote mnamdai Cheche, si ndio?
Cheusi mwanangu,
Abe mama.
unafikiri kwamba huyu Cheche atalipa kweli kodi mama?
Mama, si unamjua Cheche? Mwisho wa siku anafanya kile anachokipenda yeye.
Ah, lakini usiri hauna maana. Yaani hofu yangu kubwa ni kwa huyu mtoto wa mzee Habibu asije akaja kuulizia habari za hiyo kodi.
Nikupe chai?
Hapana, asante sana mwanangu. Lakini mimi mama yako ninavyokueleza yote haya na kuhofia zaidi wewe mtoto wangu pamoja na watoto wako, na hasa huyu anayekuja baadaye.
Mama, mi nafikiri sasa tumwache Cheche afanye kile anachokipenda zaidi. Hii studio sasa hivi ndio kila kitu kwake, ni kama ulimwengu wake mpya. Watu wanampenda na isitoshe anapenda kwenda kwake.
Inawezekana.
Tola. Vipi? Mbona uko hapa saizi?
Na mimi nimekuja kupiga picha au siruhusiwi?
Unaruhusiwa. Karibu.
Alafu unajua sijakuona kitambo.
Ah, ni kweli. Nilikuwa na kazi nyingi kama unavyoniona.
Hata mimi naona safi sana, lakini hatimaye ndoto zako zimetimia.
Yeah, ndoto zimetimia lakini ni kazi kubwa hata hivyo.
Kuwa na imani utafika.
Unajua nini Tola? Ni wewe ndo mwenye imani na mimi. Eh?
Upuuzi mtupu.
Wewe basi ndo unajua mimi nafanya nini.
Na napenda unavyofanya.
Unapenda ninavyofanya.
Acha hizo bwana, kuwa makini. Na sasa hivi utapata nafasi ya kufanya kile hasa ulichokuwa unataka kukifanya.
Hii ndo dark room. Unaionaje?
Kunafanyika nini humu ndani?
Uchawi.
Na huu mwanga mwekundu.
Huu mwanga mwekundu unakuwezesha kuona pale unapotengeneza picha usiziharibu.
Napenda mwanga mwekundu unanisisimua.
Unajua nini Tola? Sasa hivi tutakuwa tuna haja tena kujificha kwenye kirusa chako. Unaweza kuja hata hapa. Sawa?
Nimeita na kondom pia.
Basi tutaangalia hapa kuziweka.
Haina shida. Mimi naweza kuisinya hapa kuziweka.
Tola. Nikumisi.
Oh, nahitaji picha.
Picha? Picha yako au picha gani tena?
Picha ya familia.
Mzee Kizito.
Unajua si vyema kwamba tukawa na mpiga picha ndani ya familia halafu tusiwe na picha yoyote. Kwa hiyo kila familia inapashwa iwe na picha yake.
Vizuri. Sawa.
Karibu kaa.
Asante sana.
Sasa kamwambie Cheche.
Ah, basi vizuri, ondoa wasiwasi. Nitamwambia Cheche aje hapa hapa tupige nyumbani.
Sio hapa nyumbani.
Eh?
Tutafanyia kwenye studio yake. Ili awe na uhuru zaidi wa kufanya kazi na kwa makini zaidi.
Tuko wengi.
Ndio, lakini sasa hivi anayo studio kubwa ambayo inatutosha sisi wote. Mimi na nyinyi wake zangu wote na watoto wangu wote 15.
Usiniambie kwamba Farida naye atakuwepo.
Kwa nini asiende?
Sote ndo anaanza kuniambia na mlogaloga jamani.
Achana nayo. Achana nayo. Wewe utakuwa upande wangu huu na yeye atakuwa upande wangu huu pamoja na watoto wangu wote.
Sawa basi, nimekuelewa mume wangu. Ondoa shaka, mambo yote yatakwenda sambamba.
Sijui ningekuwa wapi bila wewe Mwanaidi.
Oya, Duma. Duma.
Oya vipi?
Ni mimi Kovu, nimekuletea mzigo. Du, nusu dandiwe kicha wangu na maaskari.
Ndo saizi ndugu yangu.
Sasa unataka nilete wakati gani? Naweza kuingiza ndani au shushe hapa hapa nje? Kaka. Kuna nini?
Steve, nenda kalale.
Kumbe ni Dogo D mtu wangu. Inakuwaje?
Kai.
Vipi? Unaona kama kawaida.
Dogo D? Dogo D ndo nini?
Yeye ni mfokaji. Mtu kuchana mistari, anabanjuka kinoma yani.
Kovu, hebu chukua tuingize mzigo ndani bwana. Twende ndani.
Steven. Steven.
Twende faster. Taratibu, taratibu sasa. Taratibu.
Kazi rahisi tu mtu wangu. Nakusikilizia.
Kwa hiyo
Nipe changu nsepe.
inatosha hiyo.
Acha utani Duma. Hii sio fair.
Wewe dogo, hebu nenda kalale bwana. Sikia, kama uwezi nipe pesa yangu, chukua vitu vyako, toka navyo nje.
Wewe, hivi vyombo ni halali mtu wangu. Sasa umagumashi Duma, mbona hivi?
Sawa, mimi sijakuagiza, shombo zako tu umefanya hata mzigo hapa. Kama hutaki nipe pesa yangu. Ondoka na vyombo vyako.
Eti Dogo D ni halali mtu wangu?
Kovu. Dili zako na mimi zishie hapa hapa. Usiku mwema.
Poa. Usiku mwema. Poa. Usiku mwema.
Steve, haya sio maisha ya kuishi. Na sipendi kufungamana na watu kama wale. Watakupotosha.
Sio hivyo kaka kama unavyofikiria.
Najua ni Steve. Na utabaki kuwa Steve. Wala sio Dogo D.
Sawa, mimi ni Steve.
Nitatoka ila nitarudi baada ya nusu saa.
Ah, ni vyema.
Steve, nitafunga mlango kwa nje ila sitachelewa kurudi. Hello. Niko nje. Sasa hivi. Poa.
Duma,
Nusura mpenzi wangu.
sio siku huu.
Haya mama, lakini ilibidi nikuone.
Si unaniona lakini
Kukuona ndio kunafanya nitake kuingia ndani.
uwezi imo ndani, ila wiki ijayo hata kuwepo.
Nusura, nimechoshwa na hii hali. Sitaweza kusubiri mpaka wiki ijayo.
Itakulazimu Duma, hivyo ndivyo ilivyo.
Alikuwa nani?
Kuna mtu amekosea nyumba.
Najua unamjua bwana. Nusura, jifunze kuheshimu. Sio unakandamiza kwa baba yako na mkandamizaji baba yako tabia gani?
Shusha, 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 shusha kidogo.
Ndio pole pole. Nakwambia pole pole ndugu yangu.
Ni picha ambazo zinaonyesha uhalisia.
Karibuni. Nafikiri wote tumefika jamani eh?
Tupo wote baba.
Baba, Shoti hayupo.
Naam. Hayupo?
Ndio.
Kenda wapi? Eti hamkuja naye?
Tulikuwa naye ndani.
Kwa hiyo ndio kama hivyo. Sasa tujaingia naye ndani jamani. Mama, tumekuja na Shoti hapa.
Shoti. Wewe uje kupiga picha?
Nakuja.
Sasa
Napapenda humu. Chumba hichi ndio zinatengenezewa picha.
Ndio humu tunatengeneza picha.
Napapenda sana hapa.
Ni sehemu ambayo hata mimi pia naipenda.
Shoti. Baba. Twende baba. Twende. Subiri subiri kidogo, nina wazo. Sasa Cheche, nimemsikia Shoti anasema kwamba anapapenda sana hapa.
Ndio mzee. Ni kweli.
Anaweza kukusaidia sana.
Akasaidia nini?
Unajua ni wakati sasa kwake yeye kujua umuhimu na thamani ya kazi.
Ni kweli, lakini mzee, hapa kuna kazi nyingi ambazo zinahitaji utaalamu, kwa hiyo
Sasa kama tatizo lako ni malipo yake, usiwe na wasiwasi, hilo nitalishughulikia mimi.
Mm?
Halafu kitu kingine, unajua kufanya kazi na watu wenye ujuzi kama wewe hivi itamsaidia sana.
Basi kwenye hilo naweza nikasaidia.
Asante, nashukuru.
Asante. Rudi kwa huku ndani. Ehe, hapo hapo. Miguu kunja hapo. Hapo ngoja hapo hapo. Ehe. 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 Mnajua mimi naitwa Cheche Mtungi, sawa? Na studio yetu inaitwa Mtungi Studio. Sasa nataka wakati wa kupiga picha kila mtu aseme Mtungi na wahesabia mpaka 3. Sawa? Haya.
Lakini Cheche, unatakiwa uwepo kwenye picha hii.
Sasa mimi nikija huko nani tupige picha?
Samahani,
Bila samahani.
sikujua kama mnapiga picha.
Usijali, karibu. Karibu.
Nimeona bango jipya,
Tunapiga picha ya familia, karibu.
Mama, tunahitaji mtu kwenye kamera ili huyu bwana aweze kuwa mmoja wa picha ya familia hii.
lakini mi sijui namna ya kupiga.
Hapana, atakuelekeza. Jina lako nani?
Naitwa Nusura.
Aha. Labda siku moja utakuja kuipamba picha ya familia yetu. Karibu.
Sawa. Utabonyeza hapa tu. Sawa? Haya.
1, 2, 3.